Shebe ni mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA. TAMWA tumejumuika kwenye hili tukio hapa tukilenga hasa kuja kuzungumza na mabinti ama wasichana ambao kama mlivyoshuhudia wanatoka katika shule za sekondari mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, na lengo kubwa kuzungumza nao leo ni kwa sababu kesho ni siku ya mtoto wa kike, siku ambayo ilikuja rasmi ili kutambua zile changamoto zote ambazo wasichana wanapitia katika makuzi yao.
Utaweza kuja katika matawi yetu tuna matawi karibia, tuna matawi zaidi ya 230 nchi nzima. Kwa hiyo popote utakapokuwa, kama sasa hivi umesoma Dar es Salaam, utasafiri kufika mahali hapo, au utakuwa Bongo Same, anywhere you go, unaweza ukaiona. Lakini pia mzungumzia huduma ya benki Simama, ambayo ni huduma ambayo utaweza kuipata kutoka na simu yako aidha smartphone au unapiga kiosk, utaweza kuona huduma zako za kibenki sawa.
Bado Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA tunaendelea kupigia kelele ndoa za utotoni, ukeketaji, ubakaji pamoja na ulawiti.
Ukiwa na matatizo mbalimbali, unapokuwa ukienda kule unaweza kuona salio, unaweza kuona statement, na wale ambao mtakuwa mnafanya management mnaweza kuplay pia kwenye hisa na vitu mbalimbali.
Lakini pia kama hiyo haitoshi, kuna vipigo ambavyo wanavipata ama wanapitia katika makuzi yao. Kwa hiyo ukiangalia wanafunzi wengi hasa hawa wasichana wanaathirika sana kimasomo, wengine wanakatisha masomo kwa sababu ya ndoa za utotoni.
Na huduma pia za malipo sawa, Luku, sijui MyTV, zote wanaweza kufanya kupitia mtandao.
Kwa hiyo tuko hapa kwa pamoja kuzungumza nao na kuangalia ni kwa namna gani hizi changamoto tunazipigia kelele, lakini pia kuzikumbusha mamlaka husika na watunga sera kwa ujumla ili kuona ni kwa namna gani huyu mtoto wa kike anaendelea kulindwa na kupiganiwa haki zake.
Jamani, kuombe kidogo foleni, sisi hatuna foleni, yaani pamoja na malipo yetu yanaenda viral.
Kama mnavyofahamu, Tanzania ni nchi ambayo imeridhia mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo miongoni mwao inamtaka kila mtoto apate haki yake ya kuishi, lakini pia haki zake za msingi ikiwepo elimu.
Sawa jamani. Lakini pia tunapofanyika shule za bure, kuna wengine wanaishi wanaishi maeneo yasiyo maeneo haimaanishi haimaanishi ukiwa hauko shuleni au shuleni huwezi kujiunga
Kwa hiyo Tanzania tunajivunia kwamba tuna wanafunzi wengi wa kike ama wasichana, na tunataka tuone idadi hiyo ikileta matokeo chanya katika elimu, lakini pia maendeleo ya nchi.
sawa. Migongero yako iko wapo, lakini pia huduma zetu bure.
Kwa hiyo tunatamani kuona watoto wetu wa kike ama wasichana wanakuwa katika makuzi sahihi, lakini pia kama hiyo haitoshi, wanafanikiwa kumaliza elimu zao za msingi, sekondari na hata elimu za juu, ili mwisho wa siku tuweze kuona sasa matokeo chanya katika jamii zetu ambayo itatusaidia kupunguza umaskini, kwa sababu jamii nyingi ya Tanzania tunakabiliwa na umaskini kwa sababu ya utegemezi.
Unaweza ukasoma kipindi hicho, elimu kuanzia shule mpaka chuo vyuo, na kuhesabia angalau miaka 5 kama utakuwa chuo, kwamba elimu mpaka Kwa hiyo huna haja kuajiri Utafanyaje?
Unapoacha mtoto wa shule ama mtoto wa kike akaishia katikati au akapata mimba za utotoni, yani mwisho wa siku anakuwa tegemezi, anamtegemea tena baba, atamtegemea babu, atategemea mjomba. Kwa hiyo ni lazima tuwawezeshe hao wasichana wafikie ndoto zao za maisha. Asanteni.
Jacob Christopher ni katibu ama program coordinator wa hii event ya Viva Soul Charity Movement. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuweza kutuwezesha kuweza kufanya hii event na kuweza kukutanisha watu wote hawa na kwa ajili ya kujifunza. Tunaamini kabisa kwamba jamii kiujumla itaona kwamba kuna umuhimu wa kugusa maisha ya mtoto wa kike, kwa sababu kesho na kesho kutwa hawa ndio mama wa baadaye. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tunatamani leo watoto hawa waweze kujifunza na watoke navyo kwa ajili ya kukuza na kueneza mema katika jamii yetu ya Kitanzania. Kikubwa cha kwanza ni kujitambua kijamii, lakini pia kujua umuhimu wao katika jamii, lakini pia kuna matumizi mengi ya kiafya. Kwa kuna elimu kama hizo za afya, kuna elimu mbalimbali ambazo zitatolewa. Wito wangu ni kwamba kwa watoto wote ambao wamefika na ambao hawajafika, ni kwamba wao wanajitahidi kujitokeza katika maeneo kama haya kwa ajili ya kujifunza na kujua na kukutana na chachu au changamoto mbalimbali kwenye hii au haya maisha.
Majina yangu naitwa Edwin Mrope, ni mwanamuziki. Nimekuja kusupport pia hii movement kwamba kuonyesha pia na kuwapa moyo wanawake na wasichana kwamba wanaweza kufanya mambo makubwa, kwa sababu hata kwenye tasnia pia ya muziki tumeona wanawake wanafanya vizuri, tumeona waimbaji, tumeona wanamuziki, lakini mimi pia zaidi nimekuja ku perform chombo. Mimi nafanya saxophone, kupuliza kile chombo. Wanawake wengi wamekuwa kidogo wanaogopa kwenye masuala ya kupiga vyombo vya muziki, wengi wanapenda kuimba tu. Kwa hiyo nimekuja kuwatia moyo na kuonyesha kwamba pia wao wanaweza kujifunza na kufanya. Wapo wachache ambao wanafanya na wanafanikiwa, na pia na washauri waje kwa wingi pia kwanza kwenye masuala ya kujifunza vyombo vya kupiga zaidi, kwa sababu wengi wamekuwa wakiimba tu zaidi, na mwisho wa siku inaweza katokea labda performance ambayo anatakiwa labda apige piano huku anaimba au apige gitaa huku anaimba, inakuwa ngumu. Lakini tumeona wanamuziki wengi wa nje wakifanya hivyo, na hata hapa kwetu pia wanaweza wakafanya hivyo. Kwa hiyo nimekuja kuwatia moyo na kuonyesha kuwa inawezekana kufanya hivyo. Yeah.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.